Na nimefikia mahali ya kwamba naongea kuhusu Yeftha. Yeftha alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Tuweke mawazo yetu kwa Bwana. Naongea kuhusu nadhiri. Nimesema nadhiri imekuwa ni kifungo kwa watu wengi, ya kwamba wakati mtu yuko na shida anaahidi mtu Mungu jambo, na ikifikia mahali Mungu anatenda, maana yeye ni mwaminifu, mtu anaenda anasahau. So wakati mwingine unakuja kwa mtumishi wa Mungu akufungue, na kama labda hana roho wa kuelewa nini kinakutesha, atakuombea na hautafunguliwa. Maana hayo mateso yanatoka tu kwa Mungu kwa sababu ile nadhiri. Jina la Bwana na liinuliwe. Nimeongea kuhusu Hana, naongea kuhusu mtumishi wa Bwana Yeftha, neno ambalo tumesoma kwa kitabu cha Waamuzi 11 kuanzia 34 ndio ujumbe unatoka. Huyu Yeftha alikuwa ni mtumishi wa Bwana. So kuna watu wakamwomba kwamba aende na wao, aende kupigana na Waamori, Waamoni. Waamoni walikuwa ni taifa ambalo hakuna mtu aliweza kuwapiga akawashinda. So walikuwa ni taifa ndogo. Ni kweli lilikuwa ndogo, lakini walikuwa na nguvu sana. So hao watu walipokuja kumwita Yeftha awe kichwa chao, ya kwamba awaongoze kwenda kupigana na Waamoni, Yeftha akawa ndani ya moyo wake anaogopa, kwa sababu alijua hili kabila la Waamoni ni watu ambao walikuwa hawashindwi. Akafikia mahali akasema, kwa sababu hawa watu wananisihi sana niende kupigana vita, ni kweli nitaenda, lakini kwa sababu najua hawa watu huwa hawezi pigwa na mtu, ninarudi kwa Mungu. Yeftha akarudi kwa magoti na akaweka nadhiri yake mbele za Bwana, akamwambia Mungu, naenda kupigana na Waamoni, na vile Mungu unavyojua hakuna mtu huwa anaweza kushinda hili kabila, na kwa sababu Bwana nataka kunyakua ushindi, naweka nadhiri ya kwamba Bwana utakaponipigania nishinde hili kabila, wakati wa kurudi, chochote ambacho kinatokezea cha kwanza katika nyumba yangu, Bwana nitakupatia. Amen. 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 Mungu ni mwaminifu. Yeftha akatoka akaenda vitani. Biblia inasema kwamba alipoenda vitani, Bwana alimpatia nguvu ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo wale Waamoni wote alikuwa anawaangusha chini kama maji. Pigia Bwana makofi. Amen. Akawaangusha Waamoni wote, maana hakwenda peke yake, alienda pamoja na Mungu na akiwa amefanya nadhiri. Wakati umefanya nadhiri, nadhiri iko na nguvu kiasi cha kwamba Mungu anakubariki pasipo kuchukua muda. Jina la Bwana na liinuliwe. Kazi ni kukumbuka. Yeftha alipoenda, mkono wa Bwana, Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Yeftha, ya kwamba Waamoni walipomkujia into groups, wote aliweza kuangusha chini, akapata ushindi. Lakini huu ushindi wa Yeftha ulitokana na nadhiri ambayo aliweka mbele za Bwana, ya kwamba Bwana, nitakapopata ushindi, nitakaporudi nyumbani kwangu, chochote ambacho kitakuwa cha kwanza kunilaki, Bwana nitakupatia. Mungu hutenda kwa uaminifu, ili kuangalia wewe mwanadamu utatimiza ama hautatimiza. Kwa Jeftha ilikuwa ni masikitiko. Penginepo yeye wakati alikuwa anamwahidi Mungu, ndani ya moyo wake alifikiria niko na kuku, akafikiria niko na mbwa, niko na kondoo, niko na mbuzi, niko na ng'ombe, labda huyu mnyama wa kwanza atanilaki ndo nitapatia Mungu. Kitu cha ajabu ni kwamba wajua mbwa ndio laki watu katika jamii hiyo, haiko katika maandiko. Nataka kuleta imagination ya kibinadamu ili ukaelewe na ujumbe ya kwamba katika imagination yake ama katika hali yake ya kuweka nadhiri alifikiria ya kwamba Kwa sababu mbwa akisikia bwana wake anakuja, mbwa huanza kubweka, akapiga mkia chini, kwa sababu amefurahi, kwa sababu bwana wake amekuja. Amen.
Amen.
Kwa akili zake, wakati aliweka hii nadhiri, alifikiri ya kwamba mbwa ndio atamlaki. Maana mabwana wengi hujua kwamba mbwa zao ndio huwa wanawalaki. Lakini nataka kusema kwamba Mungu hadhihakiwi. Amen.
Amen.
Wala hutatenda nadhiri, hutanena kwa ajili ya kumdhihaki Mungu ama kumshusha Mungu. Yeye atatenda uaminifu wake, alafu yeye mwenyewe atakupatia kile ambacho anataka umtolee. Yefta alikuwa na mtoto mmoja msichana. Haleluya.
Haleluya.
Yefta alikuwa na mtoto mmoja msichana. Alipokuwa ametoka kutoka mahali pale, alienda kupigana. Ndani yake anajivunia kwamba amepata ushindi, kwa sababu Waamoni wote ameweza kuwaangamiza, na bila shaka ushindi umekuja kwa Israeli, taifa litajika kwa sababu yake yeye. Aliporudi ndani ya moyo wake, aliazimia kutoa nadhiri ambayo aliweka kwa Bwana. Ni kweli alitaka kutoa, lakini kwake ni masikitiko. Haleluya.
Amen.
Alipofika kwa mlango, Biblia inasema kwamba kilichomlaki si kile ambacho alifikiria. Ndani mwake alifikiria ni mnyama atamlaki, maana watu wengi hulakiwa na mbwa ama paka. Amen.
Amen.
Unapoweka nadhiri, fikiria vizuri. Usiweke nadhiri tu kwa kunena. Fikiria Mungu ndugu yako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Basi Mungu alifanya mabadiliko, kwa sababu Mungu hapendi sadaka ambazo ni hafifu, hapendi sadaka ambazo ni za kudharaulika. Anapenda sadaka zenye nguvu kulingana na utukufu wake. Maajabu ni kwamba kilichomlaki ni msichana wake wa pekee. Haleluya.
Haleluya.
Ni masikitiko. Ujumbe nilihubiri mahali watu wakalia. Amen.
Amen.
Kilichomlaki the only daughter ndo alitokezea hapo. The only daughter, hana mtoto mwingine wa kike hata wa kiume, ni huyo peke yake. Akaenda kamlaki. Kwa sababu yeye ni mwanadamu na ndani yake alifikiri akiweka nadhiri atatolea Bwana mnyama amteketeze. Ikawa ni mtoto wake msichana. Hebu jiweke katika hicho kiatu. Nadhiri zinatesa watu wengi. Alipoona ni mtumishi, ni mtoto wake ametoka, Yefta alirarua mavazi yake yote. Akamwambia, oh my daughter, you have failed me. Akaambia na Bwana na akaambia na binti, baba, nimekuangusha kwa lipi? Akamwambia, kwa sababu kuna nadhiri nilimwambia Mungu. Huko analia. Akaambia na msichana, sasa baba, kama ulimwahidi Mungu itabidi utende kulingana na vile ulimwahidi Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiahidi Mungu utampatia mshahara wako wa kwanza, make sure unatenda. Mungu si mwanadamu. Ukiahidi Mungu, ukinibariki na ng'ombe Bwana, maziwa ya kwanza nitaleta kwa kazi yako. Make sure umetenda hivyo. Jina la Bwana na liinuliwe. Msichana hakuweza kumtetea babake, huku babake analia kwa majuto, maana hakuweza kujua ya kwamba Bwana anataka vilivyo vyema. Mungu anataka sadaka zilizokamilika. Ndani yake alifikiria atatoa tu kijipaka, lakini Mungu akabadilisha, kwa sababu vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Akaambiwa na msichana, baba, niko hapa, tenda mapenzi ya Mungu na vile uliweka nadhiri ukaiondoe. Lakini baba, nakuomba kitu kimoja, nielezee ulisema nini? Maneno yakawa hawezi kumtoka nafsi Jefta, maana Bwana ametenda kwa uaminifu. Kile ambacho alimwomba Mungu, Mungu ametimiza. Mungu akiwa mbinguni anamtazama. Je, wewe utatimiza? Jina la Bwana na liinuliwe. Msichana akamwambia babake, najua Bwana ulichokiahidi Mungu ulijifunga Wewe. Tuelewe ya kwamba unapoweka nadhiri umejifunga. Amen. Mpaka utakapoondoa hiyo nadhiri ndio umejifungua. Watu wengi wametembea na wakawa wameweka nadhiri hata ndani ya makanisa wakakosa kuzitimiza. So wakati unaenda hakuna mtu amekuroga, kifungo chako ulijiwekea wewe. Katika huduma deliverance nikaona kuna wengine hawakuolewa, na si kwamba jamii imelaniwa, lakini wao wenyewe walinena maneno ya kuwafunga ya kwamba si maneno hata vidaa. Hiyo si nadhiri, lakini ni kifungo umejifungia. Kinafanana kidogo na nadhiri. Amen. Na wengi wamepita huku na kule wakitafuta kufunguliwa. Watumishi wengine kama wana roho wanasema hii ni laana, mbona hujaolewa, ni laana. Lakini kumbe mtu alijilani mwenyewe. Nadhiri si kitu cha kuchekea. Jina la Bwana na liinuliwe. Yefta akawa amejifunga mwenyewe. So akaambiwa na binti, baba utatimiza mapenzi ya Mungu. Tenda kenye kinatakikana. Maana ulimwambia Mungu ya kwamba utakaposhinda vita, kile cha kwanza kitakupokea na utakitoa mbele za Mungu. Mungu naye amekuwa mwaminifu. Ameenda akakupigania, ukaua Waamoni wote. Jina lako likainuliwa. Jina likaja la ushindi kwa Israeli. Kwa hivyo baba, tenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na ikabidi ya kwamba hana budi kumtoa msichana. Na tena atakuwa sadaka ya kuteketezwa. Maana hivyo ndio alimwambia Mungu, chochote ambacho kitanilaki Bwana nitakitoa kiwe sadaka kuteketezwa mbele zako. You can imagine sasa msichana anaenda kuwekelewa kuni ateketezwe kwa sababu babake amepata ushindi. Kwa hivyo ni vizuri tukiweka nadhiri, lakini weka nadhiri ambayo unaweza kutimiza. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Nikaona hata kwa mfalme mwingine shetani ametesa watu. Maana ukienda pale unaambiwa uweke nadhiri ya kwamba unapopewa mali unatoa babako ama mamako. Si ndio? Wengi wakajiwekea hivyo vifungo. Inatokea kwamba hata huyu bwana akija kuokoka, kama hajatolewa kwa hicho kifungo, watu wa jamii yake wataendelea kufa. Kuna watu nimeenda kukomboa mahali, familia nzima wanazikana, na jamaa anasema nilikuwa devil worshiper, sasa hii nimeokoka, niliambiwa nitoe baba lakini sitatoa. Lakini babake alikufa, mama akafa, na wengine wakawa wanafuata. So nilipoenda mahali pa hapo kihuduma, nikamuuliza Mungu anifunulie ni shida gani ilikuwepo. Nikamwambia ni nadhiri aliweka kwa mashetani. So kila usiku akilala anaandikiwa kwa ukuta haki ya mashetani atoe, na hivyo ameokoka. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni kweli tukiokoka tunasamehewa dhambi, lakini zingine tunasahau kusikiri tusamehewe. Kwa hivyo zinabaki kuwa kama nadhiri. Hiyo yake ilikuwa nadhiri kwa mapepo, aliweka kwa mapepo. So shetani akawa anapata kama loophole. Ni kweli umenikataa, ukasema haututaki, hutaki ufalme wetu, lakini ile nadhiri uliweka. Jina la Bwana na liinuliwe. Naomba watoto watulie tafadhali. Nadhiri. Kwa hivyo nadhiri, nataka kusema kwamba kuna vitu vinatesa watu hata sasa wameokoka, lakini vinawatesa kwa sababu gani? Tukiokoka tunasamehewa kila kitu, ni kweli, lakini kuna vitu ulinena wewe binafsi yako mpaka ujifungue. Jina la Bwana na liinuliwe. Unaweza kuwa ulijifungia mwenyewe ukasema mimi sitawahi olewa. Wakati unakuja kwa wokovu, umeokoka ndio, ni haki yako uolewe, lakini umekuja kwa madhabahu, wandugu wanakuambia dada, tumependezwa na wewe. Mnaanza relationships zinafikia katikati, uelewi kwa nini zinavunjika. Kuna kifungo hapa uliweka. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mwingine alisema kwamba nikizaa mtoto wa kwanza, ni hivyo mtu ameokoka sitamwita bavya wangu kwa sababu alinifanyia ABCD.
Alipopata watoto, na Mungu naye ni Mungu, atakubariki vile apendezwavyo, si vile wewe unapendezwa. Wa kwanza akaja first born, ni mvulana, nasema ni mvulana, akapasi. Wa pili akaja ni msichana, wakang'ang'ana wamwite jina lenye wanataka, lakini lazima azaliwe jina la lile boma. Hapo ndo tunasemaga asili za majina. Walimwita jina la mama, ni kweli, lakini kwa sababu ukikataa kuzaa bavyaa, hata mavyaa pia usimzae, maana ni mwili mmoja. Jina la Bwana na liinuliwe. Yule mtoto alikuwa hali si hali, siwezi elezea. Hilo jina likaleta shida. Wa pili akamwita akapata wa kiume, akamwita babia, maana bwanake alisisitiza lazima nizae babangu. Mtoto pia akapasi. So hivyo wakawa wanatafuta maombi, tutafutie kwa undani shida ni nini? Kumbe ni kinywa cha mama, mambo yenye alinena. Kwa hivyo chochote unanena kinaandikika kama nadhiri ama kinaumbika kama spirit. Inaweza kuwa si nadhiri, but nadhiri na spirit zinafananaga. Kitu kinajumba kwa ulimwengu wa roho. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo hiyo kitu ilihit sana ile familia, watoto wakawa ndo hali walivyo, mpaka wakati Bwana alifunua na huyo mama akatubu. Alipotubu alikuja zaa bavya wake, na hilo jina mpaka sasa liko. Pigia Bwana makofi. Kwa hivyo gift of prophecy inatusaidia kwa mambo kama haya. Huyu mtu ambaye ni Jefta, ikawa lazima atoe huyu mtoto ampeleke amteketeze, kwa sababu hana budi. Ina uchungu kama mzazi, labda ulifikiria nitatoa mbwa, lakini Mungu amejibadilishia kitu ambacho ni cha kibali chake, si cha kibali chako. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Mungu anatuonya wapendwa, tusijiwekee nadhiri zenye zinatushinda kuondoa. Na kuja katika kanisa, mara nyingi watu wamezoea labda kuna mchango ama vile tulikuwa na wageni tunainua mkono pledges, kwa sababu unaona wengine wana pledge na unasema nitaleta sukari kilo 5. Usiwahi nena kitu kama hutaweza. Jina la Bwana na liinuliwe. Afadhali unyamaze, ukipata ulete. Haleluya. Kwa nini ninasema hivyo? Kuna watu wameweka nadhiri kwa hiki kitabu na hivi ziko hapa, Mungu anasoma. Amen.
Amen.
Na hivi mnasimama hapa mbele, Mungu anasema atatupania mpaka tubarikiwe. Baraka zitashuka, lakini nadhiri inakuzuia. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninafundisha kwa sababu Mungu mwenyewe amependa nifundishe hivi. Na ninatoa tu mahali kuwaweka mahali. Usiweke nadhiri ya kitu ambacho huwezi ama labda hujapata hauko nacho. Ukisahau tu hiyo inabaki ni kifungo. Watu wameajiriwa kazi wakafutwa kwa sababu ya nadhiri waliziacha kwa madhabahu wakashindwa kutimiza. Wengine hata kuna mabinti wameshindwa hata kuolewa kwa sababu kuna kitu mtu aliahidi, Bwana ukifungua itakuwa ABCD, na Mungu akafungua. Alipofungua mama alisahau, laana ikashuka kwa jamii. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Si kwamba na mneka bova. Sibe mneka bova. Jina la Bwana na liinuliwe. Navyomfundisha vile Mungu anavyofanya kazi. Na ni vizuri ukielewa unapokaa kwa madhabahu. Kwa hivyo ilibidi kwamba yule binti akajisalimisha kwa babake. Akamwambia, baba, fanya yaliyo mapenzi ya Mungu, unitoe kuwa sadaka kuteketezwa, wende uniteketeze, lakini kabla hujaniteketeza, very sad, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni mazito kwa mwanadamu. Ndio maana usimjaribu Mungu. Amen.
Amen.
Usimjaribu Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mazito sana kwa mwanadamu. Tena ni magumu kwa mwanadamu kutimiza. Maana Mungu anaweza kuletea mtihani ukushinde kwa sababu ya kinywa chako kunena. Usipromise Mungu mambo makubwa, uko mahali hapa akutendee. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Akamwomba babake radhi, akamwambia, baba, naomba unipatie tu muda wa siku kadhaa, nende mlimani na wenzangu, twende tusherekee na wenzangu, wanielewe ya kwamba kwa muda fulani watanikosa mahali hapa. Wakaenda wakafanya sherehe zao, Na Biblia inasema kwamba Yefta alijaribu kulia ili Mungu aondoe hiyo nadhiri ya kwamba kibadilishwe kitu kingine, lakini ikashindikana. Lazima mapenzi ya Bwana huwezi yabadilisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo unapomwahidi Mungu usijaribu kuahidi kitu ambacho huwezi, maana hutawahi futa hiyo nadhiri mpaka utende. Kama ni mshahara wa kwanza ulimwahidi Mungu, labda unapata 20,000, ni wewe ulisema kwa kinywa chako, lete kwa madhabahu. Shida ni pale ukipata unaanza kuona ugumu na uliahidi wewe mwenyewe. Usiahidi Mungu jambo, wacha tu ukibarikiwa, tolea mtu sadaka hiari, tolea Mungu hata shukrani. Kama utaahidi, umake sure umetimiza. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba msichana akafanya sherehe zake na wenzake, alafu babake sasa akaja kumweka kwa sadaka kuteketeza. Bibi akamweka sadaka kuteketeza, ilikuwa inafanywa hivi, unawekwa juu ya madhabahu, kuni zinaletwa na unateketezwa. Na kweli mtoto akateketezwa, babake akiwa anaona, kwa sababu ni sadaka yenye alimwambia Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu hana makosa. Kenye nasema Mungu ni mwaminifu. Kile umemwambia lazima atakutendea. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ndio maana nimesema kwamba sadaka Mungu anapokunenea kutenda kutoa inakuwa vizuri zaidi. Kuna mtu katika Biblia anaitwa Abraham. Abraham alikuwa mtu mwenye imani. Nataka kusoma habari za Abraham ni Mwanzo. Alipokuwa mtu Mwanzo 21 hapo. Alipokuwa mtu mwenye imani akimwamini Mungu ya kwamba atambariki, na kweli akangojea Mungu, akaja akabarikiwa. Nilifundisha sana kwa ufasaha kuhusu Abraham na Hajiri vile mambo yalitokea, lakini nataka kuongea kuhusu Isaac. Alipopata huyu mtoto wa kwanza, Mungu mwenyewe akataka kuja kumwangalia imani. Je, nikimwambia Abraham atoe huyu mtoto kwangu atanipatia? Hii si sadaka ambayo Abraham alimwambia Mungu. Ni Mungu mwenyewe alimgusa Abraham. Akamwambia Abraham, nataka unibariki na mtoto wako wa kwanza. Lakini kwa mpango wa Bwana ni kwamba alikuwa kumwangalia Abraham ndani ya moyo kama anampenda. Na alipomwambia Abraham, nataka huyu mtoto, Abraham alianza kutafuta kuni. Hakuambia Sara, aliamua yeye mwenyewe, maana amenena na Mungu wake. Kwa ufupi, Mungu anataka anene na wewe kuhusu sadaka, lakini si wewe umwambie Mungu. Mnaelewa na nadhiri? Nadhiri ni mwanadamu anamwambia Mungu. Na sadaka ile Mungu anataka kumtolea wewe kulingana na kile unapata, ni Mungu anakunenea. Umeelewa hizo terms mbili? Kwa hivyo ile yako unaambia Mungu, usipoitimiza inaleta laana kwa ukoo wote na inakuharibia mambo mengi sana. Na ile Mungu anakuambia utoe pia. Mungu hakuambii kitu kikubwa kushinda na vile kile uko nacho. Mungu anakuambia kile ambacho anaona uko nacho. Jina la Bwana na liinuliwe. Na watumishi wa Bwana siku hizi wanapotosha injili. Nenda kwake anakuambia njoo nikuvunjie madhabahu tu 20,000. Na wewe mwenyewe tu jue 1,000 ulipata wapi lini? Hicho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Sadaka haushurutishi na mwanadamu na ujishurutishi wewe, bali Mungu nena na mtu kwa sababu ya sadaka. Mnanielewa?
Yes.
Abraham akaambiwa na Mungu, mtolee mtoto wako pekee, na kwa sababu ni Mungu mwenyewe alimnenea, si Abraham alisema nataka kutoa mtoto. Ilikuwa rahisi, maana ni Mungu na anajua vile Mungu alivyo. Akatoa yule mtoto. Alipoenda kwanza, wakati wanaendelea na safari kwenda mahali hapo kwenye alikuwa anaenda kutoa hiyo sadaka, mtoto anamuuliza, baba, naona kuni, lakini je, sadaka iko wapi baba? Abraham akatumia hekima ya uongo. Unajua kuna uongo lakini wa hekima, lakini Mungu hataki uongo. Amen. Kuna hekima ya uongo lakini Mungu hapendi uongo. Mnanielewa? Hekima ya uongo iko katika Biblia ya kwamba Abraham Anamdanganya mtoto wake ya kwamba abakuzongo nache kwa Mungu vineka ng'ombe. Anamdanganya. Ilikuwa ni uongo. Lakini hekima. Kwa sababu ya nini? Angemwambia ni wewe naenda kukutoa kafara kwa Mungu. Labda mtoto angechukua kisu amdunge babake. Kuna hekima yenye Mungu anaruhusu tutumie, japo ni maneno ya uongo, lakini hekima. Japo uongo unatupeleka jehanamu. Amen. Hapo nitakuconfuse kidogo. Kuna kahaba ambaye alikaribishwa wapelelezi ambao walitumwa na Yoshua. Alipowakaribisha, walipokuja kutafutwa, unapata katika Yoshua 2. Wale walikuja kuwatafuta hao watu wa Mungu, aliwadanganya hao watu walitoka. Lakini hao watu walikuwa ndani, akawafungia akawaficha. Kuna hekima ya uongo mtu anaweza tumia. Kuna hata wazazi, tunaendaga kwa mwalimu kwa imani, tunamwambia rudisha mtoto ndani, kesho nitapata pesa mahali. Si ni hekima? Lakini Mungu akiangalia, haujui mahali unapata pesa. Ni kama kauongo, lakini si ni hekima. Lakini uongo si mzuri. Japo Mungu sometimes anatuangaliaga kwa ile hekima. Hekima watu wanatumia ya kwamba mtoto analia, unamwambia kesho nitakununulia nguo, lakini kiukweli hutamnunulia. Na mambo mengine paka tubwe, maana tu nadhiri unaweka kwa mtoto. Si kweli? Nyamaza mama, nitakuletea hiki na hiki kesho. Usipoleta ile imebaki pale. Mambo mengi inafaa tutubu kila wakati. Ndipo kusikia mtu akisema hatufai kutubu tuliokolewa, ni uongo. Kama hatuna dhambi tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Ni kweli? Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana hata kutumia hiyo hekima ya uongo, umeshikwa umeshikwa labda na askari labda kwa mambo fulani, kama wakati wa corona, mtu inabidi adanganye ni mtumishi, labda nimetoka hapa kuokoa mtu mwingine alikuwa na mapepo. Tena hata hivyo ametoka mambo yake mengine. Jina la Bwana liinuliwe. Hekima wakati mwingine inatumika hiyo, sijui kwa nini naongelea hiyo, niko kwa nadhiri bado. Kuna kipindi Abraham alienda katika nchi fulani, so mtu akienda na bibi yake anauawa. Na ikabidi ya kwamba atumie hekima, adanganye Sara ni bibi yake kumprotect. Hekima ya uongo.
Dadake. Dadake.
Akadanganya ni dadake. Amen. Amen. Ukweli ni kwamba alikuwa ni bibi yake, lakini ikawa hiyo ni hekima ya uongo. Yaani hataki kuongea uongo, lakini ana protect bibi. Iko katika Biblia. But Mungu hapendi uongo. Biblia inasema kwamba waongo wote na wazinzi wote, mahali kwao ni katika ziwa liwakalo moto, na hiyo ni mauti ya pili. Hiyo ni revelation. Kwa hivyo sitaki kufundisha mtu uongo, hapana. Tumia hekima yako, uongo ni wewe na Mungu wako. Hapo mimi siko. Kwa hivyo ikabidi kwamba Abraham akamdanganya mtoto ya kwamba Mungu ataenda kutupatia sadaka. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hapendi watumishi wake wanene uongo, akatenda kwa uaminifu. Walipoenda kufika mahali pale, najua mtoto alimshangaa babake. Aliona baba akamfunga miguu, anamfunga mkono, kumwekelea kwa madhabahu. Akawa tayari kuna kisu amdunge vile Bwana aliahidi ama waliagana na Mungu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, kuna vitu vingine anajua hatutaweza. Ni mapenzi yake na ni magumu, hatuwezi sisi wanadamu. Mungu akabadilisha kulingana na vile kinywa cha Abraham kilikiri. Ile hekima ya uongo alitumia, ikabidi Mungu aifuatilizie ili amhesabie Abraham haki. Jina la Bwana na liinuliwe. Sisi ni wakosaji mbele za Mungu, lakini huwa tunahesabiwa haki bure. Ikabidi ya kwamba Mungu amhesabie Abraham haki, maana alimwahidi ya kwamba nitakubariki na wewe utakuwa mwenye haki mbele zangu. Na kwa sababu Abraham amenena uongo, ikabidi Bwana amhesabie haki kwa kutenda kulingana na ule uongo. Ikabidi Mungu kweli alete sadaka. Mungu wakati mwingine najua anapendelea sana mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Hiyo inaitwa neema. Mungu mwenyewe anakufunika dhambi. Jina la Bwana na liinuliwe. Ikabidi Mungu akatoa mwana-kondoo mahali pale. Wakati Abraham anainua kisu kumdunga mtoto, Akasikia sauti inasema, angalia nyuma yako. Akaona mwanakondoo nyuma yake. Mungu akamwokoa Isaac kutoka kuwa sadaka. Na kwa sababu gani? Hii ya Abraham Bwana alibadilisha kwa sababu ni yeye alinena. Mungu mwenyewe anaweza badilisha mapenzi yake. Kuna mahali anaweza ambia mtu utakufa na badilisha alete uzima. Kwa Hezekia kwa mfano, alimtuma mjumbe Isaya amwambie Hezekia, hiyo ni Isaya 38, ya kwamba utakufa. Mungu badilisha mapenzi yake mwenyewe. Anaweza sema wewe utabarikiwa, lakini hakuna mwanadamu anaweza badilisha ulaniwe. Lakini Mungu akitaka kukulani abadilishe mwenyewe kwa sababu ya mambo fulani umetenda. Kuna watu wamehesabiwa neema baraka bure na Mungu, lakini kwa sababu ya nadhiri Bwana akaibadilisha. Amen.
Amen.
Ikawa laana. Na nataka kusema kwamba Mungu ndo ana uwezo. Yeye ndio mwanzo na mwisho, anaweza badilisha chochote. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio maana hii sadaka ya Abraham aliweza kubadilisha, maana ni yeye alinena. Lakini hii ya Yefta Mungu hangeweza kubadilisha, maana Yefta ndio aliweka nadhiri yake. Usiweke nadhiri kama uwezo ukaifuta. Mungu hafuti nadhiri za watu. Jina la Bwana na liinuliwe. Bali Mungu hubadilisha mapenzi yake akitaka. Naweza kuonyesha mahali kwenye alibadilisha mapenzi yake. Isaya 38, na naendelea kumaliza ujumbe wa nadhiri. Hiyo haikuwa nadhiri, lakini mapenzi ya Bwana yalibadilika kupitia kwa mtu kunyenyekea. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anaweza kufunulia ni wapi kuna shida, labda nadhiri uliweka katika hali ya kunyenyekea na ukajipata umeomoka. Watu hutumie hiyo lugha, umetoka mahali hapo. Haleluya. Isaya 38. Isaya akatumwa na Bwana amwambie Hezekia ya kwamba atakufa. Na Mungu mwenyewe ndio anajua sababu gani alitoa huo ujumbe kwa huyu bwana wake, maana alikuwa ni mtumishi wake. Lakini huyu bwana akageuka kwa ukuta, akamlilia Mungu, akanyenyekea. Aliponyenyekea, Bwana aliweza kubadilisha mapenzi yake. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Akatuma Isaya tena, ende kwa Hezekia umwambie kwamba hata kufa, nimemwongezea miaka 15 ya kuishi. Katika Second Chronicles 7.